Deni la familia limeniponza mimi, naumia, omi nalia sana. Deni la familia wote wamenikimbia, deni la familia wote wamenikataa. Nishapoteza mume, mume wangu kanikataa, maana siku hizi nyumbani hataki kulala. Kwa sasa nilipo mimi nashinda kwa mama, napatwa na mawazo yananisu.
Jenda mume wangu, mbona sikuelewi? Nimekuja kwa mama haupo, unapokaa sipajui, nyumbani hauji, tangu niambie niende nyumbani hauji. Nikuelewe vipi sasa babangu?
Ujue ni mtu mzima.
Kweli mi ni mtu mzima.
Safi. Ujue mimi sikutaka tu kukuambia uwazi, nilikuficha ficha sana na nimetumia mbinu nyingi nyingi tu ili upate kuelewa, ila naona mpaka sasa hujaelewa chochote na hujui. Sasa basi, kwa sababu wewe huenda kichwa chako ni kigumu, hakiwazi kwa haraka, acha nikwambie, sawa? Kwanza sasa hivi tu, yaani kwambie unisahau, sawa? Unisahau kabisa katika hicho kichwa chako hicho, unifute, si unanielewa eh? Wewe sio mke wangu tena, we ni Pili, utabaki kuwa kama Pili.
Jenda,
Mama Jenda unayemtaja hapo yuko nyumbani, nina mke mwingine sasa hivi yuko nyumbani, niko na wifi yako, kwa hiyo sikutaki.
Deni la familia wote wamenikataa,
Fuata shughuli nyingine kabisa.
nishapoteza mume, mume wangu kanikataa, maana siku hizi nyumbani hataki kulala. Kwa sasa nilipo mimi nashinda kwa mama, napatwa na mawazo yanani.
Jenda mume wangu, nakuomba usifikie huko, usiniadhibu kihivyo. Nipo tayari kwa lolote. Naomba nirudi nyumbani Jenda, nakuomba please, nakuomba.
Yaani usichokijua, yani hapo unafanya mazoezi ya kumpigia mbuzi gitaa, kitu ambacho hakiwezekaniki. So my dear, I'm sorry.
Jenda, naomba, nakuomba nisikilize, nakuomba nisikilize.
Duniani hapa wewe mfadhili mbuzi, sio binadamu. Ndugu yangu Jenda, nimemkosea nini mimi?
Vipi mzee wangu, mbona leo naona kama kipande mapema sana umeletea. Umepiga nini? Naona kabla ya muda umewahi sana mzee.
Hamna bosi wangu. Sijaleta kipande. Kwa sababu unajua kabisa siku bado. Ila ningefikia huo muda mimi nitakuletea. Ila leo nimekuja na mambo mengine.
Kwema lakini.
Kwa hiyo ila sio kwema sana.
Karibu.
Bana makini kilichonileta bosi wangu hapa.
Inafika wakati anatembea na demu wangu mimi, anachukulia demu wangu mimi, nimemkosea nini? Hmm? Namkosi gani mimi? Bosi wangu anatembea na mke wangu, namkosi gani mimi?
Maana kuna sehemu bana mimi nimepita pita bana. Unajua kwa nimepita pita sasa naona kama sijielewi hivi na unajua kupima afya ni muhimu. Kwa nataka kujua tu, nimekuja ili nipime afya, nataka nijue hali yangu na iko vipi sasa.
Hmm? Bodaboda, vijana wa bodaboda naona
Achana.
mmeanza kazi mapema, mmeanza kurukaruka eti.
Kawaida kawaida bosi wangu.
Ah, okay. Kweli ni muhimu sana kucheki afya. Kama umeliona hilo, mimi nikupongeze. Si vijana wote wanaweza kufanya hivyo.
Lakini sasa changamoto inakuja kwenye kupokea majibu. Umejitoa mzee.
Yaani mpaka nimeamua kuja mwenyewe huku. Hamna shida, niko tayari. Yaani kupokea majibu aina yoyote niko tayari. Kwa sababu najua haiwezi kuwa mbaya kabisa. Hamna shida, itakuwa vizuri tu.
Basi ni jambo jema, mimi nikupongeze. Sasa kwamba sample hapa.
Hata kama wakisema binadamu kila mmoja na moyo wake, lakini sio kwa jicho alichonifanyia bosi wangu au ndugu yangu Jenda. Nimemsaidia kwa mambo mengi sana, alikuwa na shida au kisa mimi kumtambulisha, kisa mimi kumtambulisha? Hapana, binadamu wetu ishi. Kwa kweli, undugu sio undugu, huu ni unyama zaidi ya unyama. Hapana, haistahili tuishi hivyo. Kikweli inaniuma.
Hapa. Jenda. Majibu yako yako tayari. Jenda, ndugu yangu, umechukua maamuzi mazuri sana kuja kucheki afya. Sawa, ni kwamba umefanya maamuzi mazuri kuja kucheki afya, nikupongeze kwa hilo pia.
Umesema?
Lakini kama ulivyosema kwamba uko tayari kwa majibu yoyote, either negative or positive. Ndipo Jenda, kipimo chako kinaonyesha kwamba ni HIV positive. Na maana kwamba majibu yanaonyesha kwamba una virusi vya ukimwi.
Na virusi vya ukimwi nimeathirika.
Yeah, lakini naomba taarifa hizo usizipokee kwa mshtuko, kwa sababu wengi, sio peke yako, ni wengi wanaishi katika Maambukizi ya virusi vya ukimwi na bado wanaishi maisha marefu tu kwa kuwa wanazingatia yale ambayo ushauri na saa ambao sisi tunawafanya tunawapatia. Hivyo basi nakuomba, sawa, Jenda, naomba unisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Naomba unisikilize kwa makini, sababu ni jambo gumu sana kupokea taarifa kama hizi kwa mara ya kwanza, lakini unaweza ukaishi maisha marefu zaidi ukizingatia yale ambayo nakwambia. Sawa. Kwanza hutakiwi kuwa na msongo wa mawazo, japokuwa kwa mara ya kwanza inakuwa ni changamoto, lakini wewe ni mwanaume. Sawa, wewe ni mwanaume, unatakiwa ukaze moyo, lakini pia unatakiwa uanze ARV mapema sana.
Na?
Uanze ARV mapema ili afya yako izidi kuimarika.